Sasa mtaalamu,
Ndio.
niseme tu ya kwamba nijibu swali lako kwamba kwa nini Urusi mpaka sasa hivi anasuasua?
Yaani tunachelewa kweli kummaliza huyo jamaa.
Kwa nini mpaka sasa hivi Urusi anasuasua? Kwa maana kwamba ingetakiwa tayari ndani ya siku 3 mpaka 5 angekuwa ameshamaliza kuiondoa ile nchi.
Mm. Eh, sawa kabisa.
Lengo la Urusi la Vladimir Putin tangu mwanzo alikuwa kumuondoa Vladimir Zelensky.
Ndio.
Japo ingetokea hivyo basi ingekuwa tu katika misingi hiyo au kwa bahati mbaya,
Sawa sawa.
kwa sababu lengo la Vladimir Putin ilikuwa ni kuidhoofisha ile nchi kijeshi,
Sawa kabisa, sawa kabisa.
kuidhoofisha ile nchi kiuchumi,
Okay.
kuidhoofisha ile nchi kiasi kwamba ianze moja. Alisema kwamba ana mpango wa kuirudisha Ukraine katika enzi za ujima, kwa maana kwamba alisema anawaita wale ni manazi, anawaita ni nazisti, anawaita wale ni wafuasi wa Nazi.
Okay. Ndio, ndio.
Hoja ya Vladimir Putin ni kwamba anasema wale ni wafuasi wa Nazi,
Sawa kabisa.
anawaita wafuasi wa Nazi, lakini Zelensky amesema kwamba yeye sio mfuasi wa Nazi. Zelensky amesema kwamba mimi ni Myahudi, mimi ni Myahudi na imani yangu ni ya Kiyahudi, kwa hiyo nakuwaje tena mimi mfuasi wa Nazi?
Sawa kabisa.
Lakini Vladimir Putin amesema huyu bwana ni mfuasi wa Nazi. Labda nifafanue tu hapo kwenye kusema mfuasi wa Nazi alikuwa anamaanisha nini?
Sawa sawa kabisa. Eh, eh.
Vladimir Putin anawaita wafuasi wa Nazi kwa sababu serikali ya Zelensky tangu mwaka 2014, tangu alipoondolewa rais aliyekuwa anaunga mkono sera za Vladimir Putin, mtaalamu Victor, basi Zelensky amekuwa akifanya operation nyingi ndani ya taifa la Ukraine kwa ajili ya kuwasaka watu wote ambao wamekuwa wakimuunga mkono Mrusi.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Na mwaka 2015 17 zilifanyika operation nyingi sana katika majimbo ya Luhansk na Donetsk kwa ajili ya kuwasaka wale watu wote ambao walikuwa wanasambaza chuki ama kuchochea kujitenga kwa majimbo hayo, kiasi kwamba toka mwaka 2014 mpaka mwaka 2022 wamekufa watu wasiopungua 10,000.
Ah. Eh, eh. Sawa sawa. Ndio. Aya, ya, ya, ya.
Watu wasiopungua 10,000 ambao wameonekana ni wanamuunga mkono Vladimir Putin tangu mwaka 2014 mpaka 17 mpaka sasa hivi wamekufa watu 10,000 ambao hao ni Warusi.
Oh. Mm. Okay.
Wengi wao ni nadhani pro-Russians au ni watu ambao wanaongea Kirusi.
Ah, ndio.
Sasa wapinzani wengi sana, na hivi ninavyoongea na wewe, aliyekuwa kiongozi wa Ukraine mwaka 2013 aliyeshinda urais alikuja akapinduliwa kijeshi mwaka 2014 kwa sababu moja tu kwamba yule kiongozi Victor akawa ni mtu ambaye anamuunga mkono Vladimir Putin, alipinduliwa.
Mm. Ndio, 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 ndio.
Sasa hivi ninavyoongea amekamatwa. Amekamatwa. Hivi ninavyoongea yule bwana amekamatwa na haijulikani kwamba yuko hai ama amekufa, lakini amekwisha kamatwa.
Amekamatwa.
Aliyekuwa na ambaye pia ndo mpinzani mkubwa, ndo kiongozi mkubwa wa upinzani, mwanasiasa mkongwe ambaye kwa lugha nyepesi ndo aitazamiwa pengine angechukua Ukraine uchaguzi huko unaofuata.
Aya.
Sasa basi, Vladimir Putin amekuwa muda mrefu akijaribu kutafuta kuweka mambo sawa, wakae mezani wazungumze wamalize, lakini amekuwa hawamsikiliza, amekuwa akimpuuza.
Eh, eh,
Na mauaji mengi ambayo yamekuwa akifanyika katika majimbo ya Donetsk na Luhansk na Crimea ya kuua wafuasi ambao wanamuunga mkono Vladimir Putin yamekuwa hayatangazwi katika vyombo vya habari vya Umoja wa Kimataifa.
wanampuuza. Eh, ya habari. Sawa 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 sawa.
Yamekuwa hayatangazwi. Wanakufa watu kule Ukraine lakini hayatangazwi. Serikali ya Ukraine imeua watu wengi sana 10,000, lakini hawajawahi kutangazwa sehemu yoyote ile. Sehemu yoyote ile. Lakini Putin akasema kwamba nimekuwa muda mrefu nikituma barua, nimekuwa muda mrefu nikiita tukae mezani tumalize, Nimekuwa muda mrefu nitafuta mazungumzo na huyu bwana, lakini amekuwa akinipuuza. Umeona?
Eh,
Sasa leo hii ndugu yangu Gwakisa umesema
ndio.
leo hii vyombo vya habari vya dunia nzima, vyombo vya habari vinatangaza Vladimir Putin ni muuaji, Vladimir Putin anakiuka sheria za Umoja wa Kimataifa.
Mm, mm.
Lakini Vladimir Putin huyu huyu ndo mtu pekee amekuwa akitafuta mazungumzo kwa muda mrefu. Lakini vile vile pia Mheshimiwa Gwakisa, vile vile pia ukiangalia ni kwamba mbona kipindi Zelensky anaua wafuasi wa Vladimir Putin, anaua watu ambao wanamsupport Putin, mbona vyombo vya habari vya magharibi vilikuwa vitangazi?
Kwa muda mrefu sana. Eh, kweli kweli. Mm, mm. Ilikuwa havitangazi. Sawa kabisa, sawa kabisa.
Mbona vyombo vya habari vya magharibi vilikuwa vitangazi mauaji yalikuwa yanafanywa huko Luhansk na huko Donetsk? Kwa nini?
Eh,
Sasa hivi kichapo kinatembea, Putin sasa hivi anaua watu, wanafanyaje? Dunia nzima inamlaani, dunia nzima inamlalamikia, lakini dunia haifahamu kwamba wamekufa watu wasiopungua 10,000 kutoka majimbo yale yote matatu. Aliyeua ni Zelensky huyu huyu.
eh,
Ndio maana akasema kwamba yeye anafanya operation kuwasaka manyang'au, kuwasaka wale wafuasi wa Nazi. Nazi kwa maana kwamba ni mtu ambaye aliua watu wengi.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Sasa turudi kwenye swali letu la msingi kwamba kwa nini mpaka sasa hivi Vladimir Putin ameshindwa kuing'oa madarakani serikali ya Ukraine. Kwa nini?
Eh,
Kwanza kabisa taifa la Ukraine kuna Warusi wengi sana mle ndani,
sawa kabisa.
na Vladimir Putin anawachukulia watu wa Ukraine kwa lugha nyepesi kama ndugu zake, kwa wakati mwingine kama ndugu zake, kwa sababu mama yake Vladimir Putin kwa asili anatokea Ukraine, mama yake mzazi anatokea Ukraine.
Eh, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini pia vile vile hauwezi fanya mashambulizi makubwa kwa sababu kuna raia ambao hawana hatia.
Mm,
Sheria za Umoja wa Kimataifa za mwaka 1984 zinasema kwamba unapoingia vitani kama taifa hauruhusiwi kuua wanawake,
ni kweli. Ndio, ndio,
hauruhusiwi kuua watoto, hauruhusiwi kuua wazee, hauruhusiwi kuua mateka, hauruhusiwi kushambulia hospitali, hauruhusiwi kushambulia mashule na huduma zingine zote za kijamii, hauruhusiwi kushambulia.
ndio, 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 ndio. Sawa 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 sawa.
Sasa Putin angeingiaje pale? Angeingiaje pale ashambulie afu ichukue siku tatu tu awe ameshamaliza nchi nzima? Unafikiri ni majanga gani, ni raia wangapi ambao wangekufa katika vita hivyo?
Eh, wamekufa wengi sana
Wangekufa wengi sana. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, vita ni mwanajeshi kwa mwanajeshi.
sana.
Na ukumbuke pia vile vile ni kwamba Zelensky alikuwa ni mjanja sana.
Mm,
Zelensky alisema kwamba raia wote kuanzia miaka 18 na kuendelea wasikimbie nchi, wabaki nchini kuipigania taifa lao.
mm, mm. Nchi yao.
Lakini sheria za Umoja wa Mataifa zinakataza raia kubeba silaha kuingia vitani.
Mm. Sawa sawa kabisa,
Sasa vile vile Vladimir Putin aliepuka kutumia silaha zake nzito nzito, aliepuka kutumia silaha zake angamizi kwa sababu angesababisha maafa makubwa kama yale ambayo alifanya Marekani Nagasaki na Hiroshima 1945.
sawa sawa kabisa. Mm. Sawa kabisa, sawa kabisa.
Kwa hiyo ni kwamba ndio maana ikabidi atangaze kwamba raia yeyote ambaye yupo ndani ya taifa la Ukraine aondoke. Alitangaza kwanza.
Eh, ndio
Na ndio maana kwamba mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, ili Urusi avamie ama ashambulie sehemu, ni lazima kwanza apige ving'ola, atoe taarifa kwa raia
kwamba ondokeni, ondokeni.
kwamba jamani, hapa nashambulia, ondokeni. Kwa sababu vita ni kati ya mwanajeshi na mwanajeshi, vita sio kati ya raia na mwanajeshi. Sasa siku tatu, hata Marekani mwenyewe
Ndio, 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 asingeweza.
hawezi piga nchi moja kwa siku tatu. Atakuwa anapiga raia, atakuwa anaua raia, ni ngumu.
Eh,
Nakumbuka pia Urusi ana uwezo mkubwa wa kufanya hivyo, ni mkubwa mno wa kufanya hivyo.
ni ngumu.
Na njia pekee bwana, njia pekee ya kupiga nchi kwa siku tatu ni baada ya kuua kiongozi husika.
Ukishaamua kiongozi wa juu kama kwa Zelensky angeuawa pale, ingekuwa ni rahisi sana kwa Urusi kuteka ile nchi na wanajeshi wote wangejisalimisha.
Sawa sawa
Lakini pia vile vile taarifa hizi ni taarifa za Pentagon.
sawa.
CIA na FBI kutoka Marekani walisema ya kwamba kwa uwezo ambao Urusi anao, kwa jeshi ambao Urusi anao, kwa teknolojia ambayo Urusi anayo, na ile nchi ipo karibu kabisa, basi Urusi angeweza kutumia siku 3 endapo angetumia nguvu zake zote.
Zote
Sisi tumeelewana hapo eh?
nimekuelewa vizuri kabisa.
Angetumia nguvu zake zote ingemchukua siku 3 tu, lakini wangekufa watu wengi mno,
Wengi sana sana.
wengi sana, kwa sababu angepiga makombora yake makubwa yale kama ile Satani ya kwanza na Satani ya pili, angetumia ndege zake za kivita kama ile Tu-160, ile midege 500, ile supersonic ya kivita, angetumia ile midege ile, basi pale ni kwamba ndani ya siku 3
Kazi ni kumeisha.
tungeenda kuokota, sio kuokota vichwa vya watu, tungeenda kuokota majivu. Ni majivu, kwa sababu Urusi ana makombora makubwa ambayo Marekani hana.
I see.
Urusi ana nuclear, ana mabomu ya nuclear mengi ambayo Marekani hana. Urusi ana ndege zenye spidi kali za kivita ambazo Marekani hana, ndio sasa hivi anaiga. Urusi ana jeshi kubwa, ana jeshi la watu wasiopungua 900,000, lakini la akiba pia 900,000 vile vile. Na mambo ya kijeshi ni mambo ambayo ni nyeti.
Sawa sawa.
Aweza akasema ana jeshi 900,000, kumbe ana zaidi ya 900,000.
Ni kweli. Ni kweli kweli.
Kwa hiyo ndugu yangu, kama angevamia kama wale wanavyosema kwamba Urusi angetumia siku 3, basi Urusi ingeingia kwenye rekodi ya kuua raia wengi zaidi ulimwenguni, angeua wengi sana. Sasa isingewezekana, japo tunasema ya kwamba kuna sehemu Urusi alifeli katika ulimwengu wa intelijensia, logistically kabisa, logistically kuna sehemu Urusi alifeli. Ndio maana ameondoka Kiev, ameenda Ulaya, ameenda Ukraine mashariki, kwa sababu kule mashariki ana wafuasi wengi, nusu ya raia wa kule wanamuunga mkono.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa
Ndio maana hivi ninavyoongea ni kwamba wanajeshi wasiopungua 1,050 mpaka 60 wamejisalimisha.
sawa sawa sawa.
Wamejisalimisha. Na mji kama mji wa Mariupol ndani ya masaa 24 yajayo utakuwa chini ya vikosi vya Urusi. Ukienda huko
Ah, ule wenye bandari ule. Ah, ndio.
Kherson, ukienda huko Kiev, kwa sababu kule ni wamemaster. Kule ni wamemaster. Kwa na wanajeshi waliotekwa wamesema hivi, ambao wamejisalimisha wamesema hivi, tumeamua kujisalimisha kwa sababu hatuna chakula, hatuna silaha, tumezungukwa, tunapigana wenyewe. Serikali kuu ya Kiev imeshindwa kufanyaje kutusapoti,
Kutusupport.
imeshindwa. Kwa hiyo sasa ili kuokoa maisha yetu tumeamua kujisalimisha. Lakini pia niseme kitu kimoja kikubwa sana kwamba ndugu yangu Wakisa,
Ndio.
Urusi wamesema leo hii, wamesema kwamba endapo Ukraine atajaribu kusogeza majeshi yake Ukraine mashariki, basi Urusi anajiandaa kurudi kushambulia. Hivi ninavyoongea na wewe ni kwamba Urusi anajiandaa kurudi kushambulia Kiev kwa mara nyingine, kwa awamu nyingine.
Okay.
Kwa sababu wamesema kwamba kwa sababu mataifa ya Ulaya wamepeleka silaha zao Kiev. Wamepeleka makombora Kiev, kama Uingereza ametuma makombora 6,000 Kiev.
Ndio.
Kwa hiyo sasa yeye ataenda kushambulia kule ambako ndo chanzo. Ambako ndo chanzo.
Okay.
Na cha mwisho tu bwana Gwakisa, sema tu kwamba uwezo wa Urusi ambao anao ni mkubwa mno. Na Urusi apigani na Ukraine, Urusi anapigana na Marekani na washirika wake.
Ndio hicho.
Urusi anapigana na Uingereza, Ufaransa. Lakini leo pia nimeona Zelensky amekataa kwa sababu baadhi ya maafisa wa usalama wa Ujerumani walikuwa wanajiandaa kwenda kutembelea Kiev, kumtembelea Volodymyr Zelensky, lakini Zelensky amegoma, amekataa kuwapokea maafisa kutoka Ujerumani.
Na
Na ni kwa sababu
kataa sababu gani sasa?
amesema kwa sababu Ujerumani ni moja ya taifa ambalo limekuwa ni wamekuwa ni wazito mno kuwekea vikwazo Urusi, na mpaka sasa hivi Ujerumani bado anafanya biashara na Urusi.
Sawa sawa.
Na Ujerumani amekuwa ni mzito kwa sababu sera ya Ujerumani tangu mwaka 1984 ni kuto kusapoti ama kuunga mkono ama kuchochea vita kwa mataifa mengine.
Sawa sawa.
Sasa Mjerumani. Na sasa hivi amesema kwamba kwa sasa hivi ni ngumu sana kwa wao kumwekea vikwazo Urusi, kukata uhusiano, kwa sababu 80% ya viwanda vya Ujerumani vinategemea gesi kutoka Urusi, mafuta kutoka Urusi.
Ni kweli
Kwa hiyo amekataa. Kwa hiyo ameomba pia kuongea na Umoja wa Afrika, na sidhani na wasiwasi, na pia nitashangaa
kama watakubali,
kama watakubali, kwa sababu mataifa mengi ya Afrika
tutakuwa wajinga, tutakuwa wajinga sana tukikubali,
tutakuwa wajinga sana, tutakuwa wajinga sana.
yaani vibaya mno, tutakuwa wajinga kweli kweli.
Na sidhani, kwa sababu sisi mataifa mengi ya Afrika tuko neutral na hatupo upande wowote ule, na utamaduni huu tuko nao tangu 960 kwamba sisi hatufungamani na upande wowote, hatuko upande wa Urusi ama upande wa Marekani. Sasa hilo bunge atakalohutubia ni bunge la nchi gani?
Sawa kabisa,
Ni wabunge kutoka wapi?
sawa kabisa, sawa kabisa.
Ni kutoka wapi? Labda Afrika Kusini,
Labda nao wale Afrika Kusini wako kwenye ile BRICS ambayo Urusi yumo, Mchina, Brazili, sijui na India, tena naye hawezi kukubali.
labda Kenya, lakini na Afrika Kusini pia wako kwa hawezi kukubali. Kwa mpaka sasa hivi Volodymyr Zelensky hajapewa, kuna ukimya Afrika kwa sababu hatuwezi kumruhusu, tutakuwa ni wajinga tukimruhusu Zelensky ahutubie bunge la Afrika.
Sana sana sana.
Nachokiona ni kwamba mimi naona ni kwamba naona wazi kwamba huyu bwana anataka uungwaji mkono, anataka atuongoze, awaambie wa Afrika wamwekee vikwazo Urusi. Na hivi ninavyoongea ni kwamba imeonekana wazi kwamba Urusi inaingiza pesa nyingi mno kwenye upande wa mafuta, kwa sababu amesema mataifa ambayo ni marafiki zangu waje wanunue mafuta kwa bei rahisi, kwa bei nafuu.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Amesema hivyo, amesema hivyo. Kwa hiyo Tanzania na sisi pia milango iko wazi, tukiamua kwenda kule Urusi tukachukua mafuta, milango iko wazi kabisa.
Wazi.
Kwa hiyo ndugu yangu, kifupi tu ni hayo, na endapo Urusi atatumia nguvu kubwa sana kuvamia Ukraine, basi kutakuwa na maajabu sana, watu watakufa sana.
Mimi nashukuru na wasiwasi uliokuwa unanitesa mimi toka hizi wiki mbili, nilikuwa nasema kwamba hivi, yani ulu likocheligwa tijoru, maana yake Marekani, Uingereza, Ufaransa, sijui na wengine wote wa magharibi wanaendelea kujipanga zaidi, yaani tunawapa mwanya, wanaendelea kujipanga, wanavyoangalia jamaa yao wanavyopiga piga, wanajua hapa silaha hii ndio itafaa, tumpelekee hapa, yaani kama wanajipanga. Kwa hiyo vita vinaweza vikakuwa muda mrefu sana, unaona, wakati kumbe ilikuwa rahisi tu Ukraine huyo kummaliza tu hata ndani ya mwezi, unaona.
Asante, asante,
Ndio hicho kitu kilikuwa kinanitia mashaka sasa, sasa uwite hupo mwishowe tusije tukashindwa sasa.
asante, ndio. Wite huo sasa, lakini sasa umenikumbusha kitu kimoja hapo kwamba msaada Marekani atakapoacha tu kuisaidia Ukraine,
Yes,
Marekani atakapoacha kuisaidia Ukraine ndipo vita vya Ukraine vitakuwa vimeisha.
sawa sawa kabisa,
Marekani kama ataendelea kuisaidia Ukraine,
itachukua muda mrefu.
manake vita vitachukua muda mrefu tena. Na lakini pia nimeona Marekani anapeleka ndege, lakini ndege anazopeleka ni ndogo mno, alafu ni ndege nyepesi.
Ah,
Kwa mfano ukiangalia anapeleka ex Afghan ndege ambazo helikopta ambazo Marekani alizitumia nchini Afghanistan miaka ya 2001 mpaka 2022.
Okay.
Marekani ni mjanja, apeleki ndege nzito nzito nchini Ukraine, kwa sababu akipeleka ndege nzito nzito nchini Ukraine itakuwaje hapo baadaye? Kumbuka yeye mwenyewe sasa hivi, yeye mwenyewe zile ndege nzito nzito, ndege ambazo ni hatari, ndege ambazo ni za kisasa zaidi, kizazi cha tano, ndo anazitegemea kuziuza, sawa?
Ni kweli, ndio,
Kwa hiyo huwezi amini, Marekani anapeleka ndege ya mwaka 1970 mpaka na 80 ambayo ni ex Afghan, ndege ambazo automatically haziwezi saidia Ukraine
Ndio. Ni obsolete almost.
na zitatunguliwa. Haya, huwezi amini, Marekani leo anapeleka makombora ya zamani nchini Ukraine. Kwa hiyo ndege ambayo imepeleka ambayo ni ya kisasa ni moja tu, inaitwa F_15. Ni ndege ambayo ilipeleka ni chache pia, zipeleka chache ambazo, na ndio maana Marekani hajapeleka silaha nzito nzito,
Okay.
hajapeleka kabisa silaha nzito nzito. Silaha nyingi ambazo zinaenda kule ni kutoka mataifa ya Ulaya, lakini ametengeneza Marekani huyo huyo. Lakini Marekani kama Marekani hajapeleka, kwa sababu unapopeleka ndege nzito nzito, kumbuka Urusi na madege mazito mazito ambayo hajayatumia bado.
Sawa sawa kabisa. Bado kabisa.
Urusi na ndege hatari ambazo hajatumia hata kidogo. Kuna ndege moja bwana inaitwa ETU_160, mara ya mwisho ilionekana mwaka 2018 nchini Venezuela. Urusi ana ndege ambazo ni supersonic speed, na ndio maana sasa hivi Marekani, Uingereza, Australia na Japani wameunda umoja wao unaitwa AUKUS. AUKUS ni umoja ambao wameunda, wametenga bajeti kwa ajili ya kutengeneza ndege za kisasa zaidi sambamba na Urusi. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, hata Marekani akiendelea kuunga mkono kupeleka silaha kule, bado anayeumia pale ni Mrusi. Wanataka waigeuze Ukraine kuwa kama Syria ya Ulaya.
Ndio.
Wanataka waiharibu ile, kwa sababu unapoendelea kumsupport na kumuunga mkono, kumpa silaha Ukraine, ndivyo unazidi kuchochea vita. Na ikumbukwe huyu mtu unayepigana naye ambaye ni Urusi amezoea vita.
Ni kweli.
Mwaka 1997 mpaka miaka 2000 alikuwa vitani na Chechnya.
Sawa kabisa.
Mwaka 2008 alikuwa vitani na Georgia.
Kabisa.
Mwaka 2014 alikuwa vitani na Crimea.
Ndio.
Mwaka 2022 yuko vitani na Ukraine.
Ndio.
Mwaka 1945 aliingia vitani na kwenda kumuondoa Adolf Hitler.
Ndio.
Mwaka 1979 aliingia Afghanistan.
Adolf Hitler. Ni kweli.
Kwa hiyo bwana mtaalamu Gwakisa, ni kwamba wale watu hawaogopi kupoteza, hawaogopi vita, wana morali kubwa, wana mzuka mkubwa.
Ndio.
Yaani sijui nisemeje, yaani wana mzuka mkubwa. Lakini mzungu bwana Gwakisa, mzungu anaogopa vita.
Okay.
Ndio maana unakuta wanawekeza mno kwenye silaha,
Ni kweli, ni kweli.
wanawekeza mno kwenye mabomu, wanawekeza mno kwenye nyuki, kwa sababu mzungu vita ashaacha.
Ni kweli, ni kweli.
Ingekuwa wanapenda vita wangeshaenda wale, wangeshaingia kule.
Kweli, kweli.
Wewe unaona Uingereza, ligi inaendelea Uingereza. Ufaransa, yule mwanamama Ufaransa amesemaje? Amesema mimi nikiingia madarakani mkinichagua, mkampiga chini Emmanuel Macron, mimi nitahakikisha kwamba narudisha uhusiano na Urusi.
Ndio.
Na amesema kwamba Crimea ni sehemu ya Urusi.
Kabisa, kabisa. Ndio, ndio.
Yule mwanamama anasema sasa hivi uchumi umeyumba Ufaransa kwa sababu tuko vitani na Urusi. Akawaambia mkinichagua mimi tutaanza kununua mafuta Urusi. Sio, unaelewa? Na mimi niseme kitu kimoja, hivi vita vitaondoka na viongozi wengi sana. Wengi sana. Kwa hiyo vita ni vya muda mrefu na uhakika. Na Urusi tarehe 5, tarehe 9 mwezi wa 5 wanafanya sherehe kubwa sana nchini Moscow. Kuna sherehe kubwa sana inafanyika na wanataka waharakishe ili mpaka tarehe 9 mwezi wa 5.
Ndio.